Mtume Muhammad. Swali Mtume Muhammad anasema yule bwana hapo hapo, tukutana hapo nje katika juisi hizo, juisi hapo. Akasema mimi natamani basi tu mipango ya Mungu, lakini mimi mwenyewe nilikuwa napenda kabisa kuwa sahaba. Nikamuuliza, sahaba kivipi wewe? Na Mungu anapanga anayoyataka yeye mwenyewe. Ili kaa chini, kaa chini, kaa chini. Wa ukae, kaa chini, kasema mtu haukai, kaa chini, kaa chini babangu wewe. Nataka niwe sahaba. Kaambia na Mungu humkadiria mtu anachotaka, zama zipi azaliwe. Huku huku wewe jitahidi, utayapata aliyopata maswahaba. Nikamsomea ubeti uliotumbiwa zamani na mashehe zangu, la taqulanna qad dhahabat arbabuha kullu man labba ala darbi wasal, usiseme wamepita, mimi ningetamani niwe kama wao. Akasema kullu man labba ala darbi wasal, kila atakayepita njia walizopita wao na yeye atafika pale walipofika pale. La yasluhu hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awailuha, umma huu hauwi mwema isipokuwa kwa yale aliyoyatumia wema waliopita na wakapata wema. Yamesemwa hayo, lakini jamaa kang'ang'ania tu, mimi nataka kuwa sahaba. Nikaona huyu hata tuelewani sasa hivi, ngoja wakati mwingine nitaongea naye. Nikamwambia nenda kanywe chai kwanza, hatukuonana. Baada ya kama mwezi akaniambia, bwana, kuwa sahaba sio mchezo. Mwenyewe anasema, bwana Walidi, usiombe kuwa sahaba. Akawa na kisa chake. Haya, umeona nini? Bwana, nimeota. Sasa ndoto yenyewe si ndio ile adghafu ahlam. Kuna ndoto zingine za ovyo ovyo, lakini ndoto zingine zinatoa mafunzo. Hapo tumekutana hapo kwenye juisi hapo. Na nakuona, namuona mtu wenyewe ananiambia, natoa siri yako lakini sikutaji. Nakuona umevaa kanzu yako nyeupe, nakuona, wala usio na wasiwasi. Lakini kisa chako mimi nilikipenda. Na sijamwambia mtu, ndio leo nakisema sema. Au siku moja nilisema hivi. Basi akanambia, Walidi, kuwa sahaba bwana usiombe. Haya, umeonani wewe? Akanambia, rafiki yangu, leo nimeota. Nimeota mimi niko zama za Mtume Muhammad. Lakini sasa ndoto yake inaharibika hapo. Hapo nimeota nina gari. Wakati wa Mtume kulikuwa na gari. Tena pick up. Ndoto inaharibika. Bwana, isema vile vile ulivyoniambia, Na kuona wala sina wasiwasi, wewe tulia. Nimeota na gari natembea tembea katika viunga vya Madina, ghafla Muhammad huyu bin Abdullah anatokea. Nikaona leo nitapata nafasi ya kumpa lifti Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana na ndoto yake. Basi akamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanatembea tembea. Sasa ni Madina pale gari wakati wa Mtume jamani haikuwepo. Sema amepanda amepanda amepanda, ikafika pala kuna mwinuko hivi. Ghafla ile gari ikashindwa kupanda ule mlima, inataka kurudi, akaruka yeye, kamwacha Mtume kwenye gari, anatafuta kigogo mpaka kateremka, akipata kigogo anarudi kwenye gari, ndio ulivyonihadithia hivi. Anarudi kwenye gari, kakuta gari hairudi, imesimama. Kutizama chini, kamkuta sahaba kaweka kichwa kwenye tairi, akamwambia wewe unataka kuwa sahaba, unatafuta kigogo, weka kichwa. Bwana, leo nimeisema bwana, nisamehe. Nasema Walidi kuwa sahaba sio mchezo. Nimemkuta sahaba kumtaja jina, kategesha kichwa kwenye tairi la nyuma la pick up namna hii. Nazuia ile gari, mimi nimekuja na kigogo changu. Unasikia? Kipata kichwani ndio sahaba. Lete huko. Mpeni huyu bwana apeleke kule ndani sehemu. Alafu tumepata ngapi? 300,000 na elfu si haba, hela wanazo, lakini wengine bado wanazo mfukoni, mimi najua. Sasa ndugu zanguni, tujitahidini tuzikusanye nyoyo zetu igeuke kuwa moyo wa mtu mmoja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi katika zama ngumu, na maswahaba wake walikuwa katika nyakati ngumu sana, lakini walisacrifice nyoyo zao kwa ajili ya Mtume Muhammad
Sallallahu.
Na Kuzungukwa na alikuwa na Khalid bin Walid. Ikabidi wamkimbize Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza, maana mambo yalikuwa mabaya. Alikuwepo Salman al-Farisi, Hudhaifa ibn al-Yaman na Suhaibu Rum, wakabeba Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanakimbia naye pahala ipo mpaka leo. Ukienda Madina unaweza kuiona, hasa ukifuatana mimi nikipata nafasi. Kabla hawajafika kukatokea kuna mwinuko kidogo, wapindukie watokee upande wa pili. Kufika pale, mmoja katika watu wale akamuona Mtume anataka kuanza kupanda, yeye akamwambia, ya Rasulullah, kazi kwa nini? Alsalam, nahruka afdalu min nuhurina, shingo yako ni bora kuliko shingo zetu sisi hapa. Wacha nichungulie mimi, inawezekana kuna mtu huko chini huko anatungoja na panga. Sawa, usitangulie wewe. Mtume kukaa chini, yule bwana kuchungulia kweli, digili, kuna mtu ana upanga mkali, kichwa kimeanguka. Kichwa kuwa swahaba sio mchezo wewe. Kachinjwa kile alichokuwa anakisema, inawezekana huko kuna mtu ana upanga mkali, kachinjwa tu, wacha nichungulie mimi nichunjwe. Basi anapeleka kimo, kimeanguka kichwa chini cha kinasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la. Mwingine kimo, wakabadilisha njia, lakini vichwa viwili vimelala. Hawakuogopa watu, kwa sababu walikuwa na moyo mmoja katika viwiliwili vingi. Sisi leo tuna miili mingi katika viwiliwili vingi. Lazima tusiswagwe, lazima tuwe hatuna mwelekeo, lazima tusiwe na mafanikio. Maneno yangu mimi, mtoto wenu, ndugu yenu, rafiki yenu, kushikamana ndo huku. Nimeyasema haya, twendeni tukazoeshe nyoyo zetu. Almu'minu ya'laf wala almu'minu ya'laf wa yu'lafu, la khaira fi man la ya'laf wa la yu'lafu, wa khairu nasi anfa'uhum linnasi, rawahu Tabaraniyu, hadithun sahihun wa sahahahu Albani. Basi.